Nadhani mtakuwa mmeona clip pale Zuchu amesema kabisa mimi ni mtu wa kwanza kujua, ehe, na Shamira Mshangaa, na yani ni watu wake wa karibu ambao tunajua sehemu ambazo wana apartment zake. Kama huko Masaki kulikuwa kunauza dola 250,000, lakini pia Zuchu hakutaka hata kupunguziwa, alinunua kwa bei hiyo hiyo 250,000. Na inafahamika kabisa Zuchu ni msanii mkubwa, lakini Zuchu hajawahi kusema mafanikio yake. Nadhani mnajua wote waandishi wa habari, hajawahi kusema hata siku moja. Hiyo ilitokea tu bahati mbaya, yani alijikuta ana vitu vingi, sio hivyo tu, na ndio maana pale kwenyewe amekumbushwa na Shamira Mshangaa.
Okay.
Ya amekumbushwa kwamba kuna apartment Masaki unaikumbuka. Yeye mwenyewe alikuwa ameshasahau, ana vitu vingi, ana miradi mingi, kuna ana nani mataxi mengi sana huko Zanzibar, zina gari zinawabeba watalii ma Vellfire, yani sio ya Alphard, ni ma Vellfire yako mengi sana, yani chini sijui ya mia ngapi, ni nyingi sana.
Okay, that's good. Sawa. Lakini pia ningependa pia nisikie maoni yako kuhusiana na namna ambavyo mavazi ambayo anavaa siku hizi. Kila mtu anaongea la kwake, Zuchu mjamzito na vitu kama hivyo. Wewe kama rafiki yake wa karibu.
Sijaona kama ana ujauzito, hilo sijaliona, msamee, sorry. Sijui kama ana mimba.
Ila ile mavazi anayovaa ni fashion.
Ameamua kwa sababu kuna muda unatakiwa kubadilika. Hata mimi mwenyewe pia mtaniona anabadilisha mavazi sasa hivi. Sitaiona hata kuna muonekano lazima mtu ubadilike tu. Sio kila siku tu unakuwa na mambo mengi tu. Yeah, mimi nampa hongera sana, ameamua. Na nadhani designer wake Baila ameamua kufanya hivyo.
Amenenepa mashallah.
Ni si anakula vizuri, ni mke wa mtu, ana enjoy, hana shida yoyote, hana stress. Yeah.
Hana stress.
Hana stress.
Okay. Na anapendeza.
Anapendeza kwa sababu hana stress, nimekwambia.
Amenenepa pia.
Ndio amenenepa.
Anakula vizuri.
Yaani Zuchu anakula vizuri na stress yoyote hana.
Okay.
Dada Masha, tumekuona na kaka Whozu, pengine umetuulizia Oli anaendeleaje, afya yake, maana maneno yamekuwa mengi.
Yuko vizuri sana na anaendelea vizuri, na pale hamna mimba ya uongo, mimba ilikuwepo kweli, na sisi wenyewe mavideo yote tunayo, ila hatutaki kuposti. Nani Wema amejifungua, yuko na mtoto wake na yuko busy sasa hivi ananyonyesha. Kwa hiyo tumpumzishie hizi husda, kwa sababu muda wote mara kafanya hivi, mara kafanya hivi, huyo mtoto jina lake mmeliweka sana kipao, mmeliweka sana yani midomoni, inakuwa sio vizuri. Mtu mpunguzeni waandishi wa habari. Nadhani tumemaliza Mopaya, tumuombeni sana dua, biashara yake iende vizuri.
Lakini hongera sana kwa sababu umekuwa mwaka wako mkubwa sana. Gari yako ni kubwa sana, Prado TX ile umenunua, lakini naona kuna mtu naye akakuiga. Hiyo imekaa vipi?
Nadhani mtakuwa mmeona clip pale Zuchu amesema kabisa mimi ni mtu wa kwanza kujua, ehe, na Shamira Mshangaa, na yani ni watu wake wa karibu ambao tunajua sehemu ambazo wana apartment zake. Kama huko Masaki kulikuwa kunauza dola 250,000, lakini pia Zuchu hakutaka hata kupunguziwa, alinunua kwa bei hiyo hiyo 250,000. Na inafahamika kabisa Zuchu ni msanii mkubwa, lakini Zuchu hajawahi kusema mafanikio yake. Nadhani mnajua wote waandishi wa habari, hajawahi kusema hata siku moja. Hiyo ilitokea tu bahati mbaya, yani alijikuta ana vitu vingi, sio hivyo tu, na ndio maana pale kwenyewe amekumbushwa na Shamira Mshangaa.
Okay.
Ya amekumbushwa kwamba kuna apartment Masaki unaikumbuka. Yeye mwenyewe alikuwa ameshasahau, ana vitu vingi, ana miradi mingi, kuna ana nani mataxi mengi sana huko Zanzibar, zina gari zinawabeba watalii ma Vellfire, yani sio ya Alphard, ni ma Vellfire yako mengi sana, yani chini sijui ya mia ngapi, ni nyingi sana.
Okay, that's good. Sawa. Lakini pia ningependa pia nisikie maoni yako kuhusiana na namna ambavyo mavazi ambayo anavaa siku hizi. Kila mtu anaongea la kwake, Zuchu mjamzito na vitu kama hivyo. Wewe kama rafiki yake wa karibu.
Sijaona kama ana ujauzito, hilo sijaliona, msamee, sorry. Sijui kama ana mimba.
Ila ile mavazi anayovaa ni fashion.
Ameamua kwa sababu kuna muda unatakiwa kubadilika. Hata mimi mwenyewe pia mtaniona anabadilisha mavazi sasa hivi. Sitaiona hata kuna muonekano lazima mtu ubadilike tu. Sio kila siku tu unakuwa na mambo mengi tu. Yeah, mimi nampa hongera sana, ameamua. Na nadhani designer wake Baila ameamua kufanya hivyo.
Amenenepa mashallah.
Ni si anakula vizuri, ni mke wa mtu, ana enjoy, hana shida yoyote, hana stress. Yeah.
Hana stress.
Hana stress.
Okay. Na anapendeza.
Anapendeza kwa sababu hana stress, nimekwambia.
Amenenepa pia.
Ndio amenenepa.
Anakula vizuri.
Yaani Zuchu anakula vizuri na stress yoyote hana.
Okay.
Dada Masha, tumekuona na kaka Whozu, pengine umetuulizia Oli anaendeleaje, afya yake, maana maneno yamekuwa mengi.
Yuko vizuri sana na anaendelea vizuri, na pale hamna mimba ya uongo, mimba ilikuwepo kweli, na sisi wenyewe mavideo yote tunayo, ila hatutaki kuposti. Nani Wema amejifungua, yuko na mtoto wake na yuko busy sasa hivi ananyonyesha. Kwa hiyo tumpumzishie hizi husda, kwa sababu muda wote mara kafanya hivi, mara kafanya hivi, huyo mtoto jina lake mmeliweka sana kipao, mmeliweka sana yani midomoni, inakuwa sio vizuri. Mtu mpunguzeni waandishi wa habari. Nadhani tumemaliza Mopaya, tumuombeni sana dua, biashara yake iende vizuri.
Lakini hongera sana kwa sababu umekuwa mwaka wako mkubwa sana. Gari yako ni kubwa sana, Prado TX ile umenunua, lakini naona kuna mtu naye akakuiga. Hiyo imekaa vipi?
Masha.